Ushawahi pitia scenario kama hii, mwanao mchawi au ana kasoro fulani, alafu wewe mwenyewe hujui, alafu watu wa nje wanaitambua, alafu wanakwambia wewe hutaki kukubali wala hutaki kuamini, maana unajua ulivyomlea mwanao. Ndicho ambacho kinatokea hapa kwa Mr. Clam Vevo. Mwamba huyu hapo Kipara pamoja na mke wa Clam Vevo tayari wamekwisha kutambua kwamba mtoto wa Mr. Clam Vevo, I mean Angel, ni kachawi kale katoto bwana. Kamepewa jina la Malaika, jina zuri kabisa, na walikuwa bado hawajatambua. Mbaya zaidi ni kwamba wote wakijaribu kumwambia Mr. Clam Vevo kwamba mtoto wake ni mwanga, hawataki kuamini, lakini bado songo mbingo linaendelea kutokea kwa bidada hapa. Yeye anaonekana kunyanyaswa, anaonekana kuteswa, siri amekwisha kuigundua, na hiyo ndiyo shida, yani shida kumfahamu mchawi, ndio maana anateswa na anaumizwa. Yeah, alikuwa na hali ya uoga na kumwogopa sana, lakini this time ameamua kufunguka wazi na kumwambia bwana, nini nilichowakosea? Mbona kama mnaninyanyasa ninyi ni wachawi? Lakini katoto kwa ujasiri wote kamemtumbulia macho, kanamwambia yes, zile nyama unazokula bwana sio nyama, ni nyama za watu. I see. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Naona kama ningepata kesi ya kuweza kuumiza mtoto, lakini kitoto chenyewe ndio hakiumiziki. Hicho hapo kinaitwa Kibinti Suda, wengi wanakifahamu Suda Yanga, lakini this time ameigiza kama Angel, kama malaika hivi, kama malaika kadogodogo, kama malaika kachawi, sijui kama malaika kagiza haka, sijui kama malaika kawapi. It's okay, lakini movie imekwenda vizuri. Twende tuangalie sasa katika kipande cha Mr. Kipara, mama yake mdogo na Angel pamoja na Angel mwenyewe. Hapo wamekaa sebuleni, wanateta bwana, wanazungumza wakati Kipara akisimulia yale ambayo ameyaona huko ambapo Angel ameweza kusababisha kifo cha mtu mmoja. Wanaendelea kuzungumza, wanateta, wanapiga stori hapa na pale, mara katoto kanatokea na kuendelea kuambia yale ambayo walikuwa wakiyawaza. Just imagine unamzungumzia mtu bwana, umejificha, alafu ghafla bin vu mtu huyu hapa anatokea. Mbaya zaidi, yule mtu aliyekuwa akimzungumzia ameshafanywa king'asi, ameshafanywa msukule, huyu hapa, na analetwa kwa njia ya ndoto. Anaota mtu anakuja msukule na anapewa kisu amchinje, na anamchinja na anakula ile nyama yake. Mbaya zaidi, anastuka anakuta kweli mtu ana nyama mdomoni. I say, aya, I say, kama ndivyo ambavyo wachawi wanafanya basi wanaharibu zaidi. Tunaomba mambo mengine basi yaondoke. Mwamba huyu hapo ndio bibi yake na Angel, tunamfahamu kama Bindilo. Amecheza kwa jina la Bindilo katika Snake Boy na amecheza katika movie mbalimbali za Mr. Clam Vevo. Ni mtu mzuri sana katika kuigiza na anaweza zaidi kuweza kuvaa uhusika. Sasa tunachoangalia hapa unadhani jambo la yeye kumrithisha vimbwanga vyake kijana mdogo, binti mdogo kabisa liko sahihi? Na vipi kuhusiana na Angel wa viwembe, kachawi yako hapo ambako tumeona kameweza kumtoa king'asi mtu mara baada ya kulipiza kisasi cha kuchanwa chana na viwembe, kiwembe hicho hapo ambacho kamekishika ambacho kaliwachana chana watoto wake, na bidada design kama alipanika akija kwa hasira, huyu hapo akiangalia namna ya kuweza kukaadhibu, na huyo alikuwa ni mwamba zaidi mtaani, lakini ile anajaribu tu kukaadhibu katoto sikakapita naye bwana, na aliyoshuhudia hilo swala ni Kipara. Anawezaje kwenda kueleza Kipara nyumbani? Shida inaanzia hapo. Yaani wewe bwana umemkuta bwana mke wa bosi wako, umemkuta na jibaba fulani hivi, unaanzaje kwenda kumsimulia bosi wako kwa kile ulichokikuta? Ni kweli umekuta kuna dhambi ambayo inatendeka, umekuta kuna makosa ambayo yamefanyika, lakini unaanzaje kwenda kusimulia? Yaani utatumia staili gani hivi? Ndicho ambacho kinatokea kwa Mr. Kipara hapa. Ameona, lakini anakwenda kusema nini? Hana cha kusema. Ndio hapo tunamuona anajaribu kumuuliza bosi, unaamini katika uchawi? Na bosi wake amemtukana bonge la tusi, rubbish, alafu akapotea. Tuendelee kuangalia katika sehemu inayofuata tuone uzuri zaidi wa movie hii ambapo tunaona Mr. Clam Vevo sasa ameitwa kijijini na baba yake, na baba yake anaogopeka mtaa mzima, ni bonge la wizard. Tuone nini ambacho kitakwenda kutokea wakikutanisha sasa ule wizard aliyokuwa nao mtoto Angel pamoja na baba yake na Mr. Clam Vevo, nini kitakwenda kuzaliwa hapo? Movie ni kali tana, endelea kuwa pamoja nasi Jambo la msingi ni kusubscribe, like, share na kuturn on notification, na sisi hatutakuwa wachoyo, tutakusogezea kipande kwa kipande episode to episode.
Mpaka mwisho.
Hii ndio kazi yetu bwana, kukusogezea burudani. Utoke uende wapi? See you the next time.